Ahimiza elimu. Nyina yetu Samia Suluhu ahimiza elimu. Shule yetu ya Mbabala wanafunzi chisome. Shule yetu ya Mbabala wanafunzi chisome. Baba yetu Patrick Mayengo ahimiza elimu. Baba yetu Patrick Mayengo ahimiza elimu. Shule yetu ya Mbabala wanafunzi chisome.
Mambo ndivyo yalivyokuwa wakati wa sherehe za mahafali ya 21 ya shule ya sekondari Mbabala iliyoko nje kidogo ya jiji la Dodoma. Na hapa nawaletea mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko wa chuo cha maendeleo ya mipango vijijini Godrick Ngoli akisoma hotuba kwa niaba ya mkuu wa chuo hicho Profesa Hozen Mayaya.
Ndugu wazazi na ndugu wanajamii, tumesikia changamoto zilizotolewa na mkuu wa shule. Changamoto ziko 7. Sasa mimi tu nilete wito kwa jamii kwamba tuendelee kujenga utamaduni wa kushirikiana na kurejesha sehemu katika shule hii. Shule hii sasa tunafanya mahafali ya 21. Ninaamini wahitimu wa miaka 20 iliyopita kama watakaa chini wakatengeneza magrupu yao ya WhatsApp, wakatengeneza vikundi vyao, wakaamua kwa dhati kupunguza changamoto zinazoikabili shule hii, hiyo inawezekana. Na nichukue wito huu kwamba wananchi wa Tanzania tuungane na serikali pale mkono wa serikali unapoishia, sisi wananchi tuweze kuunganisha nguvu zetu kuondoa changamoto zinazokabili shule zetu ikiwemo shule hii ya Mbabala, ili wanafunzi wawe na mazingira bora, rafiki na wezeshi ya kujifunzia. Niendelee tu kuhusi uongozi wa shule uendelee kuwasiliana na wadau mbalimbali katika kutatua changamoto zinazoikabili shule hii, na sisi chuo cha mipango kama wadau maarufu zaidi wa elimu na hasa elimu ya sekondari, sisi tutakuwa bega na bega na shule hii kuona kwamba changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wetu tunaenda kuzitatua. Hatuwezi kusumbuliwa na vitu vidogo vidogo kama vifaa vya michezo mwalimu, lakini pia hatuwezi kusumbuliwa na kompyuta. Tutaunga mkono juhudi zilizofanywa na mheshimiwa mbunge wetu za kuleta kompyuta, basi na sisi tutaleta kompyuta mazingira yatakapokuwa yameruhusu.
Naye mkuu wa shule hiyo Patrick Mayengo akisoma changamoto mbalimbali zinazoikabili shule hiyo.
Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio, shule yetu imekuwa ikikabiliwa na changamoto zifuatazo. 1. Upungufu mkubwa wa kompyuta kama desktop na laptops. 2. Upungufu wa vifaa vya michezo kama vile mipira na jezi. 3. Upungufu wa samani za ofisi za walimu na mkuu wa shule kama viti na meza. 4. Upungufu mkubwa wa walimu wa masomo yote. 5. Ukosefu wa projekta. 6. Upungufu mkubwa wa vitanda vya kulalia wanafunzi wa hostel. 7. Umbali mrefu toka shule hadi wanapoishi wanafunzi walio wengi ambao unapelekea utoro pamoja na kuacha shule. Mwisho, ukosefu wa chanzo cha maji kinachomilikiwa na shule. Shukurani. Ndugu mgeni rasmi, nipende kutoa shukurani zangu za dhati kwa makundi yafuatayo. 1. Tupende kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweka kipaumbele zaidi katika elimu na kuweza kutusaidia sisi madarasa, samani za wanafunzi, maabara pamoja na ruzuku ya elimu bila malipo EBM ya kila mwezi ambayo inahusu zaidi posho mbalimbali za walimu, ununuzi wa stationery na kawaida na kadhalika.
Kupitia watendaji wake kama vile mkurugenzi wa jiji la Dodoma, afisa elimu wetu ngazi ya mkoa, wilaya na kata. Namba 2, tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Madini na mbunge wetu Anthony Peter Mavunde kwa kutuahidi kompyuta, vifaa vya michezo na tanki la maji kwa ajili ya maabara ambavyo ameshaniarifu kuwa vitafika shuleni wakati wowote. Tatu, tupende pia kumshukuru Mheshimiwa diwani wetu Mama Paskazia Mayala kwa kwenda kufuatilia mambo mbalimbali kama matundu ya vyoo ambayo alipambana sana kutatua changamoto hii katika mambo mbalimbali hapa shuleni na kuendelea kutulea na kutushauri kwa karibu. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni sio changamoto, shukrani. Wazazi pia tunapenda kuwashukuru na walezi kwa kutusaidia kuchangia baadhi ya mahitaji ya shule kama karatasi na michango ya taaluma na hata kufanikisha sherehe hii pia ya leo. Namba 5, tupende kuwashukuru pia wadau mbalimbali kama mashirika ya dini, NGOs kama DSW na Camfed, Chuo cha Mipango, DECA, CBE pamoja na shule zote za jirani kwa kuwa pamoja nasi pale tunapokwama na kuomba msaada, wanatukimbilia kwa haraka na kutusaidia.
Nao wanafunzi wanaotarajia kumaliza kidato cha nne katika shule hiyo wakisoma risala kwa niaba ya wanafunzi wenzao.
Risala ya wanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Mbabala mwaka 2024. Ndugu mgeni rasmi, tulipoanza kidato cha kwanza mwaka 2021 tulikuwa jumla ya wanafunzi 248, ambapo wasichana walikuwa 148 na wavulana walikuwa 100. Tuliopo mpaka sasa wanafunzi tunaotarajiwa kuhitimu ni 182, ambapo wavulana ni 80 na wasichana ni 102. Ndugu mgeni rasmi, idadi inaonekana kupungua sana kwa sababu ya wanafunzi wanaoacha shule kwa sababu ya umbali kutoka wanapoishi na shule ilipo. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kuanzisha klabu mbalimbali za kitaaluma na za kiafya. Klabu za kitaaluma ni kama vile Fema Club, TAKUKURU, klabu za masomo yote na klabu ya afya ambayo ni DSW. Ndugu mgeni rasmi, pia shule yetu imefanikiwa kuongeza darasa moja ambalo bado lipo kwenye ujenzi mpaka sasa. Tuna madarasa mapya mengi. Ndugu mgeni rasmi, pia shule yetu imefanikiwa kupunguza uhaba wa meza na viti, ambapo awali kulikuwa na upungufu wa viti na meza kupelekea wanafunzi wengine kutumia kiti kimoja na meza moja wawili wawili. Ndugu mgeni rasmi, pia shule yetu imefanikiwa kupunguza utoro kwa kuanzisha mkakati wa kulipa tofali moja iwapo mwanafunzi atakosa siku moja kufika shuleni. Ndugu mgeni rasmi, wazazi wetu na walimu wetu pamoja na mkuu wa shule wamekuza ushirikiano wao kwa kuunda kikundi cha WhatsApp kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali zinazohusu wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, pia shule yetu imefanikiwa kuibua vipaji vya wanafunzi katika kushiriki michezo ya kirafiki na shule mbalimbali. Michezo hiyo ni kama vile mpira wa miguu, mpira wa pete na mpira wa mikono. Ndugu mgeni rasmi, pia shule yetu imefanikiwa kukamilisha ujenzi wa chumba maabara moja na ya kisasa na nyingine ikiwa inaendelea katika mchakato wa ukarabati huo. Risala yangu. Ndugu mgeni rasmi, pia shule yetu imefanikiwa kupunguza uhaba wa maji safi na salama kwa ajili ya kunywa. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, penye mafanikio huwa hapakosi changamoto. Ndugu mgeni rasmi, tunakabiliwa na upungufu wa vifaa vya tehama kama vile kompyuta, projekta na mashine ya fotokopi, kwani shule nzima ina fotokopi moja na hivyo kupelekea kutofaulu katika ufanisi mzuri wa kufanya. Pia shule yetu inakabiliwa na changamoto mbalimbali katika idara ya michezo, ikiwemo upungufu wa vifaa vya michezo kama vile mipira, jezi, nyavu na kadhalika. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, ni matumaini yetu kuwa utakuwa chanzo cha utatuzi wa changamoto hizi. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba msamaha wa dhati toka moyoni mwetu kwa walimu, wanafunzi wenzetu na wazazi pale tulipoenda kinyume na Matazamio yenu, kwani watu wakiishi pamoja tofauti lazima ziwepo. Tunatumaini mtapokea msamaha wetu nasi jambo lolote baya kwenu. Ndugu mgeni rasmi, tunawashukuru sana kwa kufika katika mahafali yetu, kwani tunatambua kuwa una majukumu mengi ambayo umeacha na kuwepo hapa kwa ajili yetu. Tunaomba usisite kuja tena pale tutakapokualika kwenye shughuli yoyote hapa shuleni. Asante sana, Mungu akubariki na nakutakia safari njema. Risala hii imeandaliwa na kidato cha 4 na kusomwa na Lilian Masunga pamoja na
Agree Martin.
Aliyowaletea tukio hili la mahafali ya 21 ya shule ya sekondari Mbabala iliyopo nje ya jiji la Dodoma ni mimi Richard.